Wewe hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba kama wewe. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba mwingine kama wewe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, wewe ni mwaminifu, ni wewe Bwana wa mabwana. Oh, ni wewe wastahili Bwana, ni wewe Bwana wa mabwana. Mtakatifu, Bwana wa mabwana, ni wewe Bwana, umeinuliwa Yesu. Oh, unaweza mambo yote, unaweza, ni wewe Bwana. Oh, unaweza, hakuna mwingine, unaweza, Bwana wa mabwana. Mtakatifu, umeinuliwa, ni wewe Bwana wa mabwana. Mtakatifu, hakuna mwingine takatifu, Bwana wa mabwana. Mtakatifu, umeinuliwa takatifu, Bwana wa mabwana. Mtakatifu, umeinuliwa takatifu, Bwana wa mabwana. Bwana. Mtakatifu, tawala milele takatifu, Bwana wa mabwana. Kitabu cha Mariko 2, Mariko 2 mstari huu ambao ni wa pili, Biblia inasema hivi: wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, amechukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Mstari wa 11, na kuambia, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote, hata Wakastaajabu, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Inua mkono wako mmoja, sema Yesu, wewe unaweza. Yesu, wewe unaweza. Yesu, wewe unaweza. Yesu, wewe unaweza. Katika njia ya maisha yako, moyo wako wewe ndiwe unaweza ukatengeneza njia ya kupokea muujiza ambao unahitaji kwa Bwana. Mara nyingi vitu vile ambavyo tunahitaji haikuanja kuwa ya kwamba kuna urahisi sana ya kuvipokea katika maisha yetu, licha ya kuwa tuko katika njia ya wokovu, lakini yale mambo ambayo tunayafuata kwa Bwana yana formula ambayo inahitajika ikaingia ndani yetu. Hii ni njia ambayo haifanani siku zote. Kuna masaa itakuwa ya kwamba kutatumika njia hii, na wakati mwingine kutatumika njia ile, na hizo njia zote zitasababisha mtu kumwona Mungu. Masaa yale moyo wa mwanadamu unaweza kuwa na maumivu na majeraha. Unahitaji kuwa na utayari uliopita kiwango cha wanadamu wa kawaida, ili ya kwamba ukafikie kile ambacho unataka kwa Jehova, ili ya kwamba ukafike katika hatima yako kutoka mahali ulipo na kule ambako unataka kwenda. Kuna mambo mengi ambayo unahitajika kuyashinda, na hivyo ndivyo leo nimekuja nikutayarishe tena kupitia neno la Bwana, nikwambia ya kwamba hata wewe unaenda kutoka ukiwa na umepata, unaenda kutoka ukiwa umepokea, unaenda kutoka katika ibada hii moyo wako ukiwa umepata kutoka kwa Bwana. Biblia inapoongea habari ya kupokea, ina maana ya kwamba ni mtu ambaye ameshinda. Ina maana ya kwamba ni mtu ambaye amepita viwango vilivyowekwa. Ina maana ya kwamba ni mtu aliyetoka katika viwango vya kawaida. Na nimekuja niwaambie ya kwamba ni mpaka ukuwe tayari kuvishinda ili ukahesabu ya kwamba nimepata. Pigia Bwana Yesu makofi. Ni mpaka ushinde vishawishi vya kawaida, ni mpaka utoke viwango vya wanadamu wa kawaida, ili ukaanza kuapproach anga ya kupokea kutoka kwa Bwana. Vitu vya kiungu havipokelewi kwa maana tu tumeokoka. Hapana, vitu vya kiungu vinapokelewa na walioshinda. Na kama kuna kushinda, ina maana kuna kupigana vita. Na kama kuna kushinda, ina maana ya kwamba kuna vita katika njia. Na hivyo ndivyo nimekuja nikwambie ya kwamba una nafasi ya kutayarisha misuli yako, una nafasi ya kujipanga kwa ajili ya kushinda kwako, una nafasi ya kutoka katika viwango vya kawaida ili ukaanza kuingia katika level za kumwona Mungu. Kitabu kile ambacho ni cha Waefeso 1:3, Biblia inasema ya kwamba vitu vyetu haviko hapa, vitu vyetu vimewekwa katika ulimwengu wa kiroho. Baraka zako na milango unayotafuta ya maisha yako haiko hapa ambapo ni pa kuonekana. Hizi vitu ziko katika ulimwengu wa kiroho. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili na mstari wa 14 6 inasema ya kwamba tusivitazamie vitu vinavyoonekana, kwa maana ni vya muda tu, bali tuvitazamie vitu visivyoonekana. Visivyoonekana hutafutwa, vinavyoonekana ni vya kawaida, vinaonekana hata sasa. Visivyoonekana vinahitaji gharama ya kutafuta. Na hivyo ndivyo nimekuja nitayarishe kanisa la Bwana ili tutoke katika viwango vya vitu na maisha ya kawaida ya kiroho, tuingie katika anga ya vitu visivyo vya kawaida. Hivi vinapatikana kupitia magoti, hivi vinapatikana kupitia kujitolea, hivi vinapatikana kupitia kujikataa. Yesu alijikataa ili leo uitwe umeokoka. Yesu alijikataa ili leo uwe na heshima. Yesu alijikataa ili wachawi na mapepo ya kuheshimu wewe. Yesu alijikataa na akakana maisha yake ili kuwa na mtu ambaye atakuwa katika kilio apone, ili majeraha ya mtu yakapate kuponywa, ili gharimu nafasi ya maisha ya mtu kusacrifice duniani. Nimekuja niongee na moyo wako leo, nikwambie ni lazima usacrifice kwa ajili ya kila unataka. Na kama kuna watu washindi wa kule tunaenda, inua mikono yako juu, pigia Bwana Yesu makofi. Wokovu ni hakika, lakini kuhitimu katika njia ya wokovu ndiyo kibarua. Maisha haya ya wokovu yanahitaji watu ambao akili zao hazishiki vizuri duniani. Kunahitajika network ya mbinguni kutembea katika maisha ya wokovu hapa duniani. Ukitembea na formula na mawazo ya kidunia, unaenda kuduaa na kuchanganyikiwa katika dunia. Watu ambao wanaenda katika nafasi ya kuingia katika vitu vyao kupitia njia ambayo ni ya imani, wanahitajika waharibike akili kidogo.
Angalia mwenzako, mwambie mpaka ukuwe wazimu kidogo, mpaka ukuwe wazimu, mpaka ukuwe wazimu, mpaka ukuwe. Angalia mwenzako, unajua hata kama utakuwa wazimu, mimi ndio nimekutuma, mwambie mpaka wewe, si wewe, wewe ukuwe wazimu kidogo.
Mambo ya hii safari haihitaji nafasi yoyote ya kuwa comfort na dunia. Inahitaji utembee ukijua ya kwamba wewe hapa duniani si mtu wa kawaida. Wewe hapa duniani si mtu kama wale watu wengine. Wewe hapa duniani ni mtu ambaye unaenenda safari ambayo formula zao sio formula yako, njia yako sio njia yao, focus yako sio yao. Na hivyo ndivyo utakapoenda kushinda, hivyo ndivyo utakavyoenda kuponya maisha yako, hivyo ndivyo utakavyotoka katika hicho kiwango, hivyo ndivyo utakavyotoka katika hiyo uzito, hivyo ndivyo utakavyotoka katika hiyo hali. Vitu vya ufalme wa mbinguni hupiganiwa. Biblia inasema ya kwamba Yesu akiongea habari ya ufalme wa mbinguni alisema ya kwamba tangia siku za Yohana ufalme wa mbinguni huingiwa na kwa njia ya kupiganiwa, na watu wanao sacrifice kupigana, hao ndio wanaoteka ufalme kwa nguvu. Nimekuja niwaambie ya kwamba hata vitu vya ufalme vinachukuliwa kwa uwezo, kwa nguvu na kwa kupigana vita. Vitu ambavyo ni vya ufalme wa mbinguni vinahitaji watu ambao ni
Wazimu, wazimu kidogo, wazimu.
Wazimu. Wazimu. Kama umeketi karibu na mhuduma, umwambie wewe wazimu, yaani ukuwe wazimu. Na hivyo ndivyo na wazee. Jumapili hii nafasi ya kwanza ni ya wazee, mpaka kila mmoja mhuduma, ibada ikianza ukuwe kanisani. Mhuduma, wewe ni mhuduma, wewe ni leader, ukuwe wapi? Hapa. Tutatembea hivyo. Baada ya kipindi utakuja kuniambia pastor, hata mimi umenisaidia. Pigia Bwana Yesu makofi.
Kule ambako tunaenda ni mpaka kuwe na moyo ambao uko tayari ili uingie uchukue vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Hatua za kile unatafuta, nataka ujue pia dunia nayo inataka kucompromise na vile vitu ambavyo unataka, na inatafuta moyo wako ili ukashirikiane nayo, ili ukakose kuchukua kwa njia ya kiungu, ili ukapate ukakose kushinda kihalali. Nami leo nimekuja niongee na mioyo na maisha ya watu, niwaambie ya kwamba kanisa la Bwana tunaenda kuviteka na kuchukua vitu vyetu. Kila chochote ambacho tunahitaji kwa Bwana tunaenda kunyakua kwa nguvu za ufalme huo huo, tukitumia mamlaka ya jina la Bwana. Tunaenda kuchukua vitu vyetu tukitumia mamlaka ya jina la Yesu. Tunaenda kuingia kwa afya yetu nzuri kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Vishawishi vya utawala wa giza vinaenda kuwa chini yetu.
Kuna maandiko ya Warumi 8 yanasema ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anaenda kumseta adui shetani upesi. Wapi? Chini ya miguu yetu. Haleluya.
Kile kinaweza kuwa leo kinakusumbua, dawa yake ni jina la Yesu Kristo. Kile leo kinaweza kuwa kimekukosesha amani, uwezo wa kuleta amani ni Yesu Kristo. Mara nyingi tunaweza tukatembea kama wanadamu na tukakosa vitu vya ufalme. Ufalme huu ukisikia unaingiwa kwa nguvu, maana yake 50-50 hawaingii katika ufalme, 50-50 hawapati vitu vya ufalme. Nimekuja niwaambie ya kwamba vitu vya ufalme ni adimu, havipatikani hivi hivi, vinapatikana kwa kulipa gharama. Na kama kuna watu wamepatikana kwa ibada ya leo walio tayari kulipa gharama, inua mikono yako juu, pigia Bwana Yesu makofi. Vitu vya ufalme wa mbinguni vinapatikana na watu walioamua. Ninakumbuka wakati mmoja Yesu alipokuwa akipita, umati mkubwa wa watu ulikuwa umemsonga. Barabara ile ambayo alipita, watu walijaa katika maeneo yote mpaka kando kando ya njia. Na Biblia inasema mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu aliitwa Bartimayo. Maandiko yanasema alikuwa ameketi chini ya kando ya njia. Wakati alipokuwa amekaa pale, maana yake ilikuwa ni majira yake ya ombaomba, yalikuwa ni majira yake ya kuchukua msaada kwa watu, yalikuwa ni majira yake ambayo yalikuwa yamezoea. Na Biblia inasema akauliza, ni kitu gani kinaendelea? Ninasikia tension ambayo haikuwa jana, ninasikia sauti na mabadiliko ambayo sikuyasikia asubuhi. Nimekuja niongee na maisha yenu masaa ya mchana wa leo, niwaambie popote Yesu akipita, lazima kuna mambo yanaenda kubadilika. Popote Yesu anapopita, kuna hali ambazo lazima zitasalimu amri. Popote Yesu akipita, kuna mamlaka Submit kwa jina lake. Maandiko yanasema ya kwamba umati ulikuwa mwingi, huyu mtu alikuwa yeye haoni, na maandiko yanasema ya kwamba alipopata habari ya kwamba ni Yesu wa Nazareti anapita, hapo ndipo akainua sauti yake juu akasema ya kwamba Yesu mwana wa Daudi, unirehemu Bwana. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Biblia inasema umati ulizidi kumwambia nyamaza, kwa maana attention iliyokuwa ya majira haya ilikuwa ni moja kwa Yesu peke yake. Kila mmoja, wengine walimtafuta vile Yesu alivyo wamuone, wengine walitafuta kuona aliyeponya na kutenda miujiza jana, wengine walikuwa wametokea wajue yeye ni mtu wa aina gani, wengine walitaka kutokea waone kwani huyu ni mtu wa aina gani ambaye matukio yake yanazidi kuwa mapya kila asubuhi katika miji na vijiji. Na Biblia inasema Bartimayo mwana wa Timayo, hapo ndipo akapata nafasi yake, akainua sauti yake akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, ninakuomba. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Ninataka niongee na maisha yako masaa ya mchana wa leo. Wengine wamefunikwa na kuzuiliwa na mawimbi ya vitu vingi ambavyo adui shetani amevinua katika njia zao. Mamlaka ya giza yameinuka na kutanda katika njia na maisha. Na hivyo ndivyo nimekuja niongee na maisha yenu leo, niwaambie ya kwamba kuna mmoja ambaye ana uwezo wa kusikia hata katikati ya mawimbi, hata katikati ya umati, hata katikati ya kusanyiko. Ana nafasi ya kukusikiliza Bwana hata katikati ya watu wengi. Yesu anajua sauti yako. Yesu anaenda kukusikiliza mchana wa leo katikati ya wengi walio na kilio mbele zake. Ninatangaza masaa ya mchana wa leo ya kwamba Jehova anaenda kusikia sauti ya mtu katika ibada hii. Sauti ya mtu inaenda kusikisha mbele za Bwana. Wewe ambaye umekuja kusikiliza habari njema hizi, nimekuja niwaambie ya kwamba hii si habari ambayo ni ya kutunga. Hizi ni habari ya sauti ya Bwana kwa ajili ya maisha yako. Nimetuma nije nikwambie ya kwamba inua sauti yako kwa Bwana Yesu anasikia. Wewe uliomba jana, juzi na mwezi uliopita, wewe uliomba miaka iliyopita na umeingia kwa huu mwaka, nimekuja nitoe matangazo katika maisha yako. Unahitajika kuwa wazimu wazimu kwa mambo ya imani. Imani sio ya watu ambao wana akili timamu. Imani ni ya watu walioharibika akili. Imani ni ya watu waliotoka kwa mtizamo wa watu wa kawaida. Imani ni ya watu wasioangalia vile dunia inaenda. Wanajua kuna mahali jibu linatoka.
Kuna mahali jibu linatoka. Kuna mahali msaada unatoka. Kuna mahali. Hapo ndipo waliookoka wanastahili kuelekea.
Hapo ndipo waliookoka wanastahili kuelekeza sauti yao. Hapo ndipo waliookoka wanastahili kumlilia Mungu wao wakielekea. Biblia inasema Danieli mtumishi wa Mungu, wakati mawimbi yalipokuwa yameinuka, wakati sawa nafasi ya sheria ilikuwa imewekwa muhuri, Biblia inasema ya kwamba aliyafungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Babiloni na Yerusalemu ilikuwa ni nchi tofauti, lakini Mungu wa Yerusalemu Watu wake, hata kana kwamba wamepelekwa kwa nchi ya ugenini, lakini atasikiliza kilio chao, hata kana kwamba wamefungwa katika hali ambazo ni za mateso, anasua, anaenda kusikiliza sauti zao, anaenda kujibu kilio chao, anaenda kuondoa aibu zao, anaenda kuwapatia vitu vyao, anaenda kuponya mioyo yao. Aliwaambia ya kwamba huu ni mwaka wa kumiliki milki zetu. Ninataka kabla ya siku ambayo ni ya Jumapili, tunapokuja kuweka muhuri safari yetu ya kumiliki, hii ndiyo siku ambayo tunaenda kuweka kikomo katika kila mitizamo yote ya utawala wa giza, katika kila nafasi ambazo adui shetani alikaa kusimama na kuapa kwa anga, tunaenda kuweka kikomo
hiyo siku. Kitabu cha Isaya 10 mstari wa 27, Biblia inasema ya kwamba
nira yake itaondolewa mabegani mwako, itavunjwa na kuharibiwa kwa ajili ya kutiwa mafuta. Hiyo siku kuna mambo yanaenda kutendeka. Hiyo siku kuna nira zinaenda kuondoka.
Kuna nira zinaenda kuondoka. Kabla ya hii siku leo, nataka ujue ya kwamba hata wewe
kuna njia, kuna nafasi ya kupokea kile unataka kutoka kwa Bwana. Hata wewe uko na nafasi kwa Yesu, uko na nafasi kwa Bwana. Hata wewe uko na nafasi ya kumwona Mungu. Hata wewe uko na nafasi ya kukumbukwa mbele za Bwana.
Hata wewe uko na nafasi ya kupewa jibu la moyo wako. Kile umekaa ukingojea kwa Bwana, hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe.
Mbingu haijafungwa kwa ajili ya wateule. Mbingu haijafungwa kwa ajili ya wanaomlilia Bwana. Kitabu cha Luka 18 kutoka mstari wa kwanza
ukisoma mpaka mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba si Mungu atawatendea zaidi wale ambao hawatachoka kumlilia usiku na mchana.
Nimekuja niwaambie kanisa la Bwana ya kwamba hata wewe una nafasi ya kumwona Mungu. Hata wewe una nafasi ya kukumbukwa mbele za Bwana.
Hata wewe, hata wewe. Wengine wamefurahia afya zao, moyo wako umebaki katika hali ya maumivu na majeraha. Nimekuja nikukumbushe ya kwamba hata wewe usije ukaanza kujihukumu na kujiona ya kwamba hakuna haja ya kuishi. Hata wewe una nafasi ya kufurahia afya yako. Hata wewe uliyekosa amani,
una nafasi ya kufurahia amani ya ufalme wa mbinguni. Biblia inasema Bartimayo aliendelea kuitana, aliendelea kumwita Bwana. Kama kuna kitu sitaacha, mimi sitaacha kumlilia Mungu, sitaacha kumuomba Mungu, kwa maana ninajua ya kwamba atatenda.
Jua ya kwamba maombi sio kelele ninayopiga mbele za Bwana. Maombi ya mwenye haki ni manukato, ni manukato mbele za Bwana, ni manukato. Na ninajua ya kwamba Mungu atatenda, ninajua atatenda, najua Yesu atatenda, najua Jehova atatenda. Kwa sasa inaonekana ni kana kwamba si vizuri, lakini kuna wakati inakuja, kuna siku zinakuja, hiyo hali inayoonekana kama miti, kuna mtu unaenda kuona vizuri na kutambua ya kwamba Yesu anaweza. Kuna mtu unaenda kuona matendo ya Mungu na kutambua ya kwamba huyu Mungu ni mwaminifu. Kuna mtu unaenda kushuhudia wema za Bwana. Kuna mtu unaenda kushuhudia matendo yake. Moyo wako utulie kwa Bwana na umwangalie Mungu. Ukitukanwa kwa ajili ya jina la Bwana, furahia, kwa maana kuna taji unatayarishiwa pale juu mbinguni. Kitabu cha Mathayo 5, Biblia inasema muheri nyinyi mnaotukanwa na kudhihakiwa, kwa maana hayo matusi yanawatayarishia thawabu. Mnatayarishiwa jibu lenu. Vitu vingine vile unataka kupokea si rahisi sana. Lazima upigane vita, lazima ushinde kile unapitia, lazima ushinde. Hakuna njia ambayo ni ya shortcut kwa mambo ya imani. Ni mpaka upitishwe katika mitihani yako. Ukihitimu utapatiwa, utavalishwa taji yako, utapokea kile Bwana alichoahidi. Bartimayo aliendelea kumwita Mungu. Yesu akasikia, akamwambia ya kwamba mwambieni akuje. Hapo ndipo akamwambia wale waliomwambia nyamaza, akamwambia jipe moyo, kwa maana anakuita. Inaweza ikawa ni kelele. Njia yako ya kumtafuta Mungu inaweza ikaeleweka tofauti machoni pa wanadamu, lakini mbele za Mungu kuna vitu vinaendelea kutayarishwa. Hana alikaa akimlilia Bwana, lakini leo tunasoma Samueli, hatuoni watoto wa Penina kwa Biblia, hatuoni, hawana kumbukumbu. Njia yako, haya ni masaa uwe tayari. Biblia inasema ya kwamba hali tumesoma Marko 2 toka mstari wa 2, umati ulikuwa umekita katika kile chumba na ukumbi ule ulikuwa umejaa. Biblia inasema ya kwamba hakukuwa na nafasi ya kuingia kwa ajili ya kuonana na Yesu ambaye ndiye alikuwa akona jibu. Biblia inasema hakukuwa na nafasi, hakukuwa na nafasi. Kuna masaa itabidi utafute njia ya kukutana na Yesu na uachane na vishawishi na visababu vya wanadamu. Nafasi ya kile unataka ni chako mbele za Bwana, si cha watu. Kile unafuata kina faida kwako, si
Watu wote. Moyo wako ni mpaka uelewa unafuata nini, kwa maana ukienda ni kana kwamba mlikuwa mnaenda umati. Kuna mahali itafika uone kuchoka, kuna mahali itafika uanze kuwasikiliza wanadamu na dunia, kuna mahali itafika uanze kuona ni kana kwamba utaweza. Lakini ukielewa ya kwamba kile unataka ni kwa Bwana, utafuata kwa bidii, utakuwa mwenda wazimu, utavunja mipangilio yao, utavunja formula zao, vile wanajua utaenda opposite nao, kile ambacho wamekusudia watapata ya kwamba umeenda kwa njia ya kuonana na Yesu. Inua mikono yako juu, piga shangwe na vigelegele, sema Yesu, niko tayari leo. Yesu, niko tayari nikuone leo. Yesu, niko tayari nikuone. Maandiko yanasema ya kwamba wale watu walipoenda walipata hakuna nafasi. Wale watu walipoenda hawakupata access ya kuonana na Yesu. Shida ilikuwa wako nayo ni yao. Mtu wao alikuwa ako katika hali ambayo ni ya hali ambayo ni ya mahututi. Hali yake haikumwezesha kutembea. Ilibidi ya kwamba kuwa na sapoti ya watu, na maandiko yanasema walikuwa ni watu wanne waliombeba. Ina maana ya kwamba uweza wake ulikuwa ni duni. Ina maana ya kwamba hakuweza peke yake. Ina maana ya kwamba angesaidiwa na watu wawili. Ina maana ya kwamba watu watatu hawangemweza akapata kutembea. Ina maana hata mtu mmoja sapoti yake haingeweza. Mimi nimekuja nikuongelesha leo nikwambie ya kwamba unaweza ukadraw attention yako kwa Bwana na ukapokea kile ambacho moyo wako unataka. Unaweza ukakuwa wazimu kwa ajili ya kumwamini Bwana, na kile ambacho unataka kikaingia katika mikono yako. Ushindi wa kile ambacho unatafuta kwa Bwana, nimekuja nikwambie ya kwamba kinapatikana kwa Jehova. Vile vitu ambavyo unavitafuta havipatikani kwa umati unaoona kwa halisi kwa haya macho. Kile unataka kinapatikana kwa Yesu. Mtafute Yesu aonekane kwa njia yako. Biblia inasema ya kwamba walipoenda wakafika pale, sauti yake walisikia, lakini wasipate kumfikia. Nataka nikurudishe nyuma kidogo, kwa maana nataka uelewe ya kwamba vitu vya ufalme wa mbinguni sio rahisi hivyo ya kwamba ni kwenda na kuchukua. Hapana, zina formula ambayo ni ya kulipa gharama,
Ya kulipa gharama. Mpaka ulipe gharama, mpaka ulipe sacrifice kwa Mungu, mpaka ulipe gharama, mpaka ulipe gharama, mpaka ulipe gharama, mpaka ushinde katika vita. Hauwezi ukaitwa mshindi unless umeshinda vishawishi vyote kwa njia yako mpaka ufike hatima yako. Hauwezi ukaitwa mshindi mpaka ushinde kila stage ya njia yako ya kutembea na Yesu,
mpaka utembee na upigane kihalali katika safari yako. Nimekuja nitayarishe mtu katika hii njia, nikwambie ya kwamba kulikuwepo na mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka 12.
Kila mwaka
huyu mwanamke alitembea maeneo mbalimbali kwa mikono ya matabibu akitafuta msaada, akitafuta kuponywa, Tafuta njia ambayo ni ya kusaidika. Kwa ufupi, alitumia njia zote. Kama ni kuwaendea waliojulikana wana msaada, aliwaendea. Kama ni kwenda kwa walio na sifa wakati huo, alienda. Lakini Biblia inasema ya kwamba hali yake ilibaki ile ile mpaka yale masaa ilifika wakati akasikia habari unazozisikia masaa ya mchana wa leo. Akasikia ya kwamba Yesu yumo mjini, na maandiko yanasema ya kwamba aliposipokea hizi habari, hapo ndipo akatembea mpaka kwa mkutano. Hali yake ni ya kiaibu sana, hali yake haikosi ilijulikana na watu kwa mkutano, lakini yeye alipofika hakutaka kujua wanaojua hali anayopitia, hakutaka kujua wale aliowaendea. Wengine wa matabibu waliokuwa wamemtibu walikuwepo katika ule mkutano, lakini yule mama akajua ya kwamba mimi ninajua maumivu yangu, mimi ninajua kila ninapitia. Akaangalia akaona ya kwamba Yesu amewekewa defense ya kwamba huwezi ukampata. Angalia mwenzako, mguseguse, mwambie ya kwamba kunaweza kuwa na vizuizi sana, lakini kumwona Mungu ni lazima. Kunaweza kuwa na vizuizi sana, lakini ushindi wako ni lazima. Kunaweza kuwa na pingamizi kwa njia yako, kunaweza kuwa na pingamizi kwa kazi yako, kunaweza kuwa na pingamizi kwa hiyo kampuni, kunaweza kuwa na pingamizi kwa mitaa, kunaweza kuwa na pingamizi kwa biashara, kunaweza kuwa na pingamizi kwa hiyo jamii, kunaweza kuwa na pingamizi katika miaka yako ya leo. Lakini nimekuja niwakumbushe ya kwamba kumuona Mungu ni hakika, kumuona Yesu ni lazima, lazima, lazima. Kwa wale walioamua wanaenda kuonana na Yesu, kwa wale walioamua ndani ya mioyoni mwao wanaenda kukutana na Jehova. Inua mikono yako juu, piga makofi ya wazimu, upige shangwe na vigelegele.
Makofi ya wazimu haina utaratibu. Makofi ya wazimu haina hiyo heshima nyingi uko nayo.
Bartimayo kama angeangalia jirani yake angepokea. Alielewa ni nafasi yangu, nataka Yesu. Mimi yule ninataka ni Yesu. Kuwe na watu wenye ufunuo hata kwa ibada. Uelewa ya kwamba kuja katika madhabahu ya Bwana haujakuja kwa ajili ya kitu kingine. Umekuja ukutane na Jehova. Haujakuja kumuona pasta, haujakuja kuonana na rafiki, haujakuja kuonana na watu wa familia. Umekuja kuonana na Yesu Kristo. Umekuja ukutane na Yesu, moyo wako upone, moyo wako muone Mungu, moyo wako upate kuondolewa katika kilio. Biblia inasema ya kwamba eti yule mtu, maandiko yanasema akaangalia akaona ya kwamba hapa Yesu kuna vizuizi vingi ndiposa umfikie. Na hizi vizuizi, mimi ni mama, kulingana na kanuni na desturi za Kiyahudi ilikuwa ya kwamba mahali kuna wanaume, wanawake hawakutambulika, wanawake hawakupewa heshima iliyopewa ya wanaume katika siku zile. Wanawake mlio katika ibada mnastahili kumsherehekea Yesu, ndiye amewaletea kuheshimika hata siku za leo. Yesu ndiye amewapatia kutambulika hata katika umati. Ukisoma katika Biblia utapata kuona ya kwamba Mkutano wa Yesu ulikuwa na watu 5,000, na unaambiwa ya kwamba ni wanaume peke yao, wanawake na watoto hawajahesabika. Nimekuja niongee na moyo wako leo ili upate kuelewa gharama yule mama aliyolipa. Yaani ni mahali ambapo unajulikana wewe ni suspect ukipita, lakini Biblia inasema alihatarisha, na maandiko yanasema akapenyeza. Kupenyeza si kwa njia ya wepesi, kupenyeza ni kwa njia ya kutafuta wa kuita wazimu waseme umechanganyikiwa, lakini unajua kile unataka. Maandiko yanasema ya kwamba alisukumana na wao, akaangalia kina Petro mahali walipokuwa, akapenyeza. Wanaangalia Yesu, yeye mama anataka muujiza wa Yesu, hawa wengine wanamsikiliza. Huyo mama amejua anataka kuguswa na Yesu, hawa wengine wanaona ni story, lakini huyo mama anajua Yesu si mtu wa kawaida, anataka amfikie Yesu. Huyo mama alikuwa amewafikia wanadamu hawakumsaidia. Huyo mama alikuwa amekutana na madaktari wakashindwa, lakini mara hii alitambua nafasi ya Bwana. Maandiko yanasema alipenyeza. Angalia mwenzako, waambie si rahisi, ni kwa njia ya kupenyeza. Maana yake ni mpaka usukumane na mambo fulani umuone Yesu, ni mpaka ushinde vitu fulani umuone Bwana, ni mpaka utukane uonane na Yesu, ni mpaka uambiwe wewe ni mjinga ukutane na Yesu, ni mpaka uchunguzwe na watu uonane na Bwana.
Matendo ya Mitume ile. Hii dunia kitambo ikuja kukubaliana na nafasi ya Mungu ni mpaka ufanyiwe mitihani, ni mpaka. Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima. Angalia mwenzako mwambie mitihani ni lazima. Mitihani lazima, lazima. Hiyo ni lazima. Kitambo dunia ikuja kukubali mambo ya imani mpaka uhitimu mitihani ya hapa. Ya hapa. Yesu aliwauliza, haya kama yamefanywa katika mti mbichi, takuwaje katika mti mkavu? Kubali kushinda. Ni kwa njia ya kupenyeza. Ni kwa njia ya kupenyeza. Napenda watu walio na ufunuo wa kumtafuta Mungu. Kama umeokoka na uombi, uko katika hali ambayo ni ya shida. Uko katika dunia ambayo wewe ni kama uko katika mikono ya muwindaji. Maisha yako ni mpaka ujifundishe kuomba. Mtu uliyeokoka ni mpaka ujifundishe kuomba. Ni mpaka ukuwe intercessor wa maisha yako. Ni mpaka ukae kwa kuomba. Ni mpaka ukae katika njia ya kuomba. Moyo wako ukitaka upime level ya watu ya kumpenda Mungu, kitu cha kwanza ni utendakazi wao, vile vitu vyao wanaweza wakatoa sifanye kazi ya Mungu. Hiyo ni namba 1. Nafasi ya pili ni kutoa masaa yao kumtumikia huyo Mungu. Hiyo ndio itakuonyesha hawa watu mioyo yao iko wapi. Biblia inasema mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo uhai wako uliko. Huyu mama aling'ang'ana. Maombi yako usifikirie ya kwamba kutembea kumuona Yesu ni mpaka unaomba ipatikane, mpaka upigane vita. Kuna maroho yanasema hautapata, ni mpaka uyashinde. Kuna maroho yanasema ya kwamba hautamfikia Yesu, tuko hapa, mpaka uyashinde, mpaka ushinde. Kuna maroho yanasema haufai kupokea kile unaomba mpaka ushinde hayo maroho. Kuna maroho yanasema kwenu. Yohana Zakaria aliulizwa, hii jina umetupatia ni nani kwenu? Na kwa ukoo wenu anaitwa hiyo jina. Kuna watu wanajua ya kwamba Kisaini kile unataka upokee, ni mpaka uwashinde. Wengine wanakaa kila siku katika miungu yao, wengine hawakuli, wengine hawalali, wakikesha usiku kucha, wengine hawalali. Leo ukiita watu kuomba, kujeni ni siku ya kuomba, utashangaa, utashangaa. Waliookoka ni mpaka tubadilike, tuelewe hatuna ushindi kwa mwingine, ushindi wetu unatoka kwa Bwana. Tuelewe kile tunataka ndiposa maisha yetu duniani tuendelee ni Mungu, hakuna kitu kingine, hakuna kingine. Hata ukienda katika levels gani za hii dunia, hatimaye itakuwa ya kwamba Mungu ndiye ako na jibu la maisha yako. Itabaki ya kwamba Mungu ndiye msaada wa kile unahitaji. Huyu mama alikuwa amezunguka sana. Hakuna mtu ambaye alijulikana ana ujuzi wa kutibu ambaye hakufika kwake. Hata kwa waganga, watu ambao walitumia nguvu za giza aliwaambia, lakini hawakumsaidia. Biblia inasema aliharibu mali yake yote, kusimfai kitu, kwa maana hakuna faida aliyopata. Biblia inasema hatimaye alipoambiwa Yesu amekuja, jina la Yesu, jina la Yesu ni ufunguo wa kila kifungo cha miaka tuliyokaa katika mateso. Jina la Yesu ni ushindi kwa njia ya waliookoka. Biblia inasema ya kwamba alipenyeza akapita mitume, ndio walikuwa wa mwisho ndio mfikie Yesu. Alipoenda alitafuta tu, hakutafuta mambo mengi, alitaka tu anguze tu pindo tu la vazi la Yesu. Aliponguza, hakunguza katika munguzo wa kikawaida, alinguza kwa njia ya imani. Na Biblia inasema ya kwamba kutokwa na damu kwake kulikoma papo hapo, hakutokwa na damu tena. Wale ambao hatuamini habari ya uponyaji, Yesu anaponya. Wale ambao hatuamini ya kwamba kuna miujiza, kwa Yesu bado kuna miujiza ipo, haiwezi isha. Biblia inasema ya kwamba yule mama alipotoka akatoka pole pole, tena hawakujua. Kitambo upokee kile unataka ni mpaka ushinde vishawishi vya wanadamu, ni mpaka ushinde. Biblia inasema Marko 2 ya kwamba ukumbi ule ulikuwa umejawa na watu wa kila aina waliokuja waliokuwa wamekuja kumsikiliza Yesu. Kuna tofauti ya mtu unayenisikiliza na mtu ambaye unapokea ujumbe niliyotuma nao kwa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Hao ni watu wawili tofauti. Yule wa kusikiliza itakuwa ni maneno unasikiliza na uondoke na maneno yale ambayo umesikiliza, lakini yule ambaye anapokea ujumbe, huo ujumbe unaenda kubadilisha maisha yako. Huo ujumbe unaenda kuleta vitu vipya. Maandiko yanasema ya kwamba waliangalia katika malango hakuna nafasi, wakaangalia kando kwa maana hakuna nafasi iliyokuwepo. Wakasema ni lazima tumuone Yesu leo, lazima lazima leo Yesu atende jambo. Angalia mwenzako, mwambie kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu, leo ni lazima, leo ni lazima nitarudi nikiwa nimebeba ushindi wangu. Nitarudi nikiwa mimi nina ujasiri. Nitarudi nikiwa nimerejeshewa. Nitarudi nikiwa nimepata.
Inua mikono yako juu, pigia Bwana Yesu makofi. Piga shangwe na vigelegele. Piga shangwe na vigelegele. Maandiko yanasema wakabeba mtu wao, wakaingia, wakampandisha katika paa la ule ukumbi. Maandiko yanasema ya kwamba walipima, wakaelewa ya kwamba tukihesabu bati la kwanza, la pili, la tatu, la nne, Yesu hapo ndipo amesimama. Walienda wakiwa hatua zao wanaelewa kile wanafanya. Wale ambao unataka kufuata kwa Jehova ni mpaka ufuate kwa hatua ambazo ni za imani. Walipofika mahali Yesu alipokuwa, hawakutaka kushindana na watu, hawakutaka kuambia watu nibishe, hawakutaka kuwa na nafasi ya kuharibu mkutano. Maandiko yanasema walienda wakafungua hiyo paa, na hapo ndipo wakashukisha mtu wao mpaka mahali Yesu alipokuwa. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipokuwa akiendelea kuwahudumu watu, hapo ndipo akaangalia, akaona, akasema hii sio kawaida. Kuwe na mtu katika ibada ya leo ambaye maombi yake Mungu ataangalia aseme hii si kawaida. Kuwe na mtu katika ibada ya leo ambaye Jehova ataangalia aseme hii si ya kawaida. Na maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasimamisha mkutano. Kuna imani ambayo inaenda kusimamisha mikutano. Kuna imani ambayo inaenda kusimamisha formula za kiwanadamu. Kuna imani ambayo inaenda kuchanganya watu wa kawaida. Na hii ndiyo imani nimekuja kuitangaza kwenu leo, ya kwamba ni imani ya kupenyeza mpaka ukutane na mwenye miujiza anaita Yesu Kristo. Piga shangwe na vigelegele. Hii ni imani ya wazimu. Hii si imani ya watu timamu. Petro anashikwa, kitabu cha Matendo ya Mitume ile, walipowekwa gerezani, akawaambia mpaka mnyamaze, akawaambia aidha mtuue ama tuwe hai, mpaka tumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Kuna levels ambazo ni za imani, huwa ni za mtu ambaye huyu akili yake si nzuri. Angalia mtu, na kama wewe ni mtu wa imani, mwambie akili yangu usifikiria kwamba ni nzuri kwa mambo ya imani. Akili yangu hapana, akili yangu haiko sawa. Tunapoingia kwa mambo ya imani, tunatoka katika attention yetu kama wanadamu. Ukienda kwa formula za kiwanadamu kuja kufungua paa la nyumba, utasema hawa watu hawako sawa, hawaoni ya kwamba wanatatiza mkutano, lakini wanajua kila wanataka. Biblia inasema ya kwamba
Yesu aliwahesabu ya kwamba wanastahili kutendewa. Yule mtu Yesu aliqualify kwa Yesu kupokea jibu. Yule mtu aliqualify kwa Bwana kuwa wa kwanza kuondoka mbele ya hao wengine wote. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomwangalia alimuuliza, nafasi yako ni nini? Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwangalia akamwambia ya kwamba jitwike godoro lako uende. Maandiko yanasema ya kwamba kila mmoja akamkodolea macho. Maana yake ni kwamba alichanganyikiwa na kushangaa, Bwana, mimi nimekaa hapa nikiwa na hali yangu ya maumivu na hajanipatia kile ninataka. Huyu mtu ameelewa kile anataka. Huyu mtu imani
Yake inaonyesha ya kwamba ako tayari. Huyu mtu imani yake inaonyesha ya kwamba anastahili kuwa wa kwanza. Nimekuja niwaambie kanisa la Bwana ya kwamba ni majira na wakati wetu mzuri ya kwamba tukaingia katika kiwango ambacho tuwe wa kwanza kupokea, tuwe wa kwanza kutoka, tuwe wa kwanza kupokea ushindi wetu, tuwe wa kwanza katikati ya waombao kupokea jibu la maombi yetu, katikati ya wengi wanaomlilia Bwana, tuwe wa kwanza katika nafasi na kupata jibu, tuwe wa kwanza wa kukumbukwa mbele za Bwana katika huu mwaka. Nimekuja niwaambie kanisa la Bwana ya kwamba huu ni wakati na majira mazuri ya kwamba attention yako ikasababisha kutendewa kwako. Kile ambacho kinasababisha kwa Bwana kikakusukumia baraka zako mchana wa leo. Kile ambacho umetenda mbele za Bwana, imani yako isababisha malango ya njia yako kufunguka. Imani yako isababishe anga ya vizuizi kuondoka. Pigia Bwana Yesu makofi.
Hakuna limit kwa njia ya imani. Ukuta wa Jericho ulikuwepo, lakini hauwezi niambia ya kwamba ukuta ambao umewekwa umejengwa sio kama huu wa nyumba. Ni ukuta uliojengwa purposely kwa ajili ya security. Maana yake ni kwamba ulijengwa na ukahakikishwa ya kwamba hauwezi ukabomoka, lakini ulibomolewa
sio kwa silaha, sio kwa uweza. Na yapenda Zakaria anasema sio kwa uweza, sio kwa mamlaka, sio kwa njia ambayo ni ya elimu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Nguvu za Bwana zinaenda kusababisha upate kile unataka. Uwezo wa Bwana unaenda kusababisha njia yako ifunguke.
Ukuta ulianguka mara saba, walipomuinua Bwana ilitendeka, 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 ilitendeka. Alisikiliza Mungu anataka nini, akafanya, na ikatendeka, ikatendeka. Njia ikapatikana, ikawachanganya waliokuwa wamejenga. Biblia inasema ya kwamba umati wale walikuwa kule nyuma waliona ya kwamba kuna mtu amekuja amezidiwa, lakini macho yao yanamwangalia tu, haujui tulifika mbele yako, haujui ya kwamba tuko hapa, hata sisi tunataka kutendewa, hata sisi tuna shida zetu. Usifikirie ya kwamba wewe ndio uko na shida peke yako. Usifikirie ya kwamba hiyo yako ya kuletwa na kitanda ndiyo shida kubwa. Hata sisi tuna zetu. Biblia inasema ya kwamba walimwangalia, lakini kumbe huyu imani yake ni ile ya wazimu.
Hawa watu imani yao ilikuwa imepita imani ya huu umati wote. Hawa watu imani yao ilipita viwango vyote. Hivyo ndivyo wakatendewa mbele yao wote.
Pigia Bwana Yesu makofi. Andiko anasema Yesu akamwambia, jitwike godoro lako na uende. Andiko anasema umati ukakaa ukimwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie, hata mimi leo nitatendewa. Hata mimi leo nitapata. Hata mimi leo imani yangu ni ya wazimu. Imani yangu ni ya wazimu. Hata mimi nitapata. Hata mimi nitapata. Hata mimi nitapata. Hata mimi leo nitapata. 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 Na huu mwaka, huu ni mwaka wa kumiliki miliki zetu. Mwaka wa kumiliki miliki zetu. Mwaka wa kumiliki miliki zetu. Mwaka wa kumiliki. Na wale ambao mnaweza mkapata ufunuo either department yoyote, hata mtu individual, unaweza ukachapisha bana kama hii inayosema the year of possessing our position. Obadia 1:17 ni 1000. Kama kuna kikundi mnaweza kufanya hivyo, Mungu atawabariki.
Huu mwaka, huu ni mwezi wa pili. Kabla ya kusema Disemba imefika, kuna miujiza ambayo watu wanaenda kuhesabu hapa. Vitu vya Mungu havipatikani katika utulivu. Mahali kulikuwepo na mawimbi, hapo ndipo Yesu, watu waliona nguvu za Mungu mpaka wakauliza, kwani huyu ni nani ambaye upepo na bahari zinamtii? Nguvu za Mungu huonekana hapo, miujiza hutendeka hapo, matendo ya Mungu hudhihirika, matendo ya Mungu hudhihirika. Biblia inasema ya kwamba yule mtu akasimama akabeba mizigo iliyokuwa imembeba. Kuna hali ambazo zimekulemea, kuna hali ambazo zimepita uwezo wako. Yesu anataka usibebe, kwa maana anataka kuwezeshe vile haukuwezeshwa na wanadamu. Yesu anataka akutendee kile hakikutendwa na wale waliokuleta pale. Yesu anataka akutendee kile ambacho wanadamu hawakutenda kwa maisha yako. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata leo atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata leo atatenda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda. Najua Baba atatenda.
Bwana wa mabwana, najua Baba atatenda Baba. Ni mwaminifu Baba, ni mwaminifu Baba. Sina mwingine atatenda Baba. Bwana, ukimuita ni mwaminifu Baba. Ukimuita anaweza Baba. Ukimuita atakuponya. Yesu, Yesu. Ukimuita anaweza Baba. Ita Bwana. Nikumbuke Bwana Yesu, nikumbuke, ninakuomba. Oh, nikumbuke, wewe unaweza, nikumbuke. Nimekuja kwako Baba, Baba. Oh, nikumbuke, kwa nyumba yangu Baba, nikumbuke, usiniache Baba, Baba. Hey, oh, nikumbuke, ninakuita, nikumbuke, Bwana wa mabwana. Hey, hey, hey. Oh, Baba, ninaomba katika safari nikumbuke, uniponye moyo Baba, Baba. Hey, nimejeruhiwa katika njia nikumbuke, wewe ndiwe Bwana. Mwambie Bwana. Hey, safari ni ndefu Bwana, Bwana wa mabwana, nikumbuke, nikumbuke Bwana. Hey, nikumbuke Baba. Safari ni ndefu Baba, usiniache, nikumbuke Bwana, Bwana wa mabwana. Baba, Baba, mwambie Bwana, wewe ni wa rehema, Bwana Yesu nikumbuke, ninakulilia. Yeah, yeah, yeah. Baba, ninaomba wewe unaweza, nikumbuke, Bwana wa mabwana. Mwite Yesu. Bwana, oh, nikumbuke, wewe ndiwe Bwana, nikumbuke, Bwana wa mabwana. Baba, Mtakatifu ni wewe Bwana, nikumbuke, Bwana wa mabwana. Bwana, Bwana, kwa maisha ya Bwana, ninaomba unikumbuke, siwezi bila wewe. Baba, kwa safari hii Bwana, sitaweza, unikumbuke, Bwana wa mabwana.
Siwezi nikumbuke Bwana siku ya leo Baba. Usiniache Bwana, Bwana Yesu nikumbuke, Bwana wa mabwana. Baba, Baba, kwa safari yangu Baba, Bwana Yesu nikumbuke, nikakuone Baba. Yesu, kule ninakoenda naomba msaada nikumbuke, nikakuone Baba. Yesu, Yesu, Yesu. Mwezi wa pili Baba umefika, nikumbuke, wewe ni Baba. Yeah. Yeah. Mwezi wa pili Baba umefika, nikumbuke, ninaomba Baba. Baba. Yeah. Mwezi wa pili Baba, ninakuomba unikumbuke, sina mwingine Baba. Yesu, Yesu, Yesu. Kwa safari ya mwaka Baba, nitangulie Baba, nikumbuke Bwana katika mwaka Baba. Watu wamlilie Bwana, mlilie Bwana, mwambie Bwana unikumbuke. Huu mwaka tumefika mwezi wa pili. Kumbuka miaka yangu duniani, kumbuka siku za kuishi kwangu, kumbuka Bwana safari yangu hapo nimefika. Ninaomba msaada unikumbuke, ninaitisha msaada wako Bwana, ninaitisha rehema zako katika safari, ninaitisha jibu lako Bwana. Wewe ndiwe unajibu, wewe ndiwe unaweza Mfalme, wewe ndiwe unaweza, unaweza, unaweza. Itisha rehema za Bwana kwa safari, itisha rehema za Bwana kule unaenda, itisha uwezo wa Bwana kwa hiyo biashara. Mwambie Bwana, mimi siwezi bila wewe. Mimi nikienda peke yangu siwezi, nikifanya hii kazi peke yangu sitaweza. Ninazingirwa na watu wasionitakia mema, ninazingirwa na watu washirikina. Kwa hii biashara ninakuita, wale ninaofanya kazi nao, wengine wameapa kinyume changu, wengine wameapa kinyume cha kazi yangu, wengine wameapa kinyume cha nyumba yangu. Bwana wa mabwana, wewe ndiwe una msaada. Nimekuja kwako, unikumbuke, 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 unikumbuke Bwana, unikumbuke Jehova, unikumbuke Rabosha Pati. Kobore Mosha. Kaida Baba. Ole kaida zaite. Indale wazari ala mairika. Indale mari ala maiti nile kaide. Indale wazari ala mairika ina. Endi ala mairi kobore maka. Olili ala mairi kobore maka ite. Oli ala mairi kandala la bosha kaina. Eli ala mairi kobore maka. Eli ala mairi kobore kaiti rima. Olili base keterele mikaya. Okobori atari ala masai. Olireka. Oli alore kaini. Oli alore saiti. Olili mare ataini rima. Bwana nikumbuke, nikumbuke katika njia Bwana. Nimekuja vile nilivyo leo, nimekuja katika hali yangu vile nilivyo mbele zako, nimekuja na Kilio changu mbele zako Bwana, ninaomba unikumbuke leo. Nimekuja na mizigo niliyobebeshwa kwako, nimekuja na kila aibu, nimekuja na kila matukano Bwana, nimekuja na kila hali za uzito. Bwana Yesu, wewe ndio unaweza. Bwana Yesu, wewe ndio unajibu. Bwana Yesu, wewe ndio unajibu maidi kai. Bwana Yesu, wewe ndio unajibu katika hii njia. Bwana Yesu, wewe ndio unajibu Jehova. Bwana Yesu, wewe ndio unajibu El Shaddai. Bwana Yesu, wewe ndio unajibu maidi kaila. Olili wasaria maiti. Olili washakala maburi kaya. Olia la mairi kobori maka. Olili washa kobori maka iti. Olili washa kobori maka ina loma. Olia lole kaili. Olili washa kala. Bwana Yesu ni wewe unajibu. Bwana Yesu ni wewe unajibu katika safari. Ninakuita. Tawala, safari Baba tawala, Bwana Bwana tawala, safari Baba tawala, Bwana wa tawala, safari Baba tawala, wewe ni Bwana tawala, safari Baba tawala, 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 mwenye uweza tawala, wewe ni Bwana tawala, safari Baba tawala, wewe ni tawala, kule tunaenda tawala, wewe ni mwaminifu. Tawala, wewe ni tawala, nikakuone tawala, Bwana wa mabwana, tawala, Bwana wa tawala, njia ya maombi tawala, Bwana wa mabwana, tawala, ninakuomba tawala, wewe ni Baba. Tawala, kule tunaenda tawala, ututangulie Baba, vita Bwana, oh tawala, kuna dhoruba tawala, utusaidie Bwana, oh tawala, katika njia tawala, Bwana Yesu, tawala, kule tunaenda tawala, tukakuone Baba, Baba, oh tawala, Mwokozi wangu tawala, Bwana wa mabwana, Bali tawala, ukatutende mema Bwana. Hey. Oh, tawala, Baba yangu tawala, nikakuone Baba. Hey. Hey. Oh, tawala, kule ninaenda tawala, Bwana wa mabwana. Hey. Oh, tawala, umeinuliwa tawala, wewe ni Baba. Hey. Hey. Oh, tawala, umwaminifu Baba tawala, Bwana wa mabwana. Hey. Mwambie Bwana tawale, mwambie Bwana tawala, mwambie Bwana tawala, tawala ukatende mema, tawala ukajitukuze Mfalme, tawala nikakuone, tawala usiniache Bwana, tawala nikakuone. Usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana. Mwambie Bwana asikuache katika safari. Mwambie Bwana ninaomba. Mwite Bwana. Simama kwa miguu yako kila mmoja. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nafasi yako ya imani na utiifu inakupatia kile unataka. Ibada hii kuwa vile ilivyo ni gharama. Kuna mtu amegharamika ili ukija hapo muone Mungu. Kuna mtu amejinyima ili usishindwe katika hizo vita unazopitia. Ukiamini inawezekana. Ukiamini utakumbukwa. Hapo ulipo tu utakumbukwa hivyo hivyo tu. Hapo ulipo tu nguvu za Mungu zinaenda kupunguza na kubadilisha maisha yako. Vile moyo wako umejitayarisha, pokea hivyo hivyo tu. Vile moyo wako una utayari, anza kupokea hapo ulipo. Hapo ulipo. Hapo ulipo. Anza kupokea, ndio hiyo. Uko nyuma, ndio hiyo. Uko nyuma. Watu wanapokea. Kama uko tayari unapokea popote pale ulipo, inatendeka, ndio hiyo. Wale wako tayari wanapokea. Wale wako tayari wanapokea. Wale wako tayari wanapokea. Hiyo mikono yako mahali umekwama. Kuna mahali umeonewa. Ndio hiyo. Kuna mahali umeonewa. Kuna mahali umepigwa sana. Ndio hiyo. Kuna mahali umezingirwa na vita, inaisha leo. Kuna mahali umeonewa. Wale Ninaona ikitendeka, ndio hiyo. Unapewa, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Vizuizi vinaenda, vizuizi na mitego na vifungo vinaenda, ndio hiyo. Unapiganiwa, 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 unapiganiwa. Hey! Unapiganiwa vita vyote. Mahali ulipita kwa mitego, uwezo wa Bwana ukupiganie, nguvu za Bwana zikubebe, moto wa Roho Mtakatifu ubebe maisha yako, utolewe katika anga ya aibu, utolewe katika anga ya vita, utolewe katika anga ya mateso, utolewe katika anga ya magonjwa. Ndio hiyo nguvu za Bwana zinafanya msako, kila chochote kilichokuhangaisha kinapigwa. Ndio hiyo moto, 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 ndio hiyo moto. Wachawi, waganga, mapepo, madevil worshippers, anga zao zipigwe leo, ziachilie maisha yako, ziachilie watoto wako, ziachilie nyumba yako, ziachilie kazi yako. Ndio hiyo, ni moto, ni moto mingi sana. Kunatembelea watu, wale wako tayari wanatetewa, wale wako tayari wanafunguliwa. Ndio hiyo pale, ndio hiyo, kuna mtu anafunguliwa, ndio hiyo. Moto, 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 moto. Wale wako tayari wanaachiliwa. Mikataba ya mashetani inavunjwa vunjwa, mikataba ya mizimu inachomeka, anga za laana zinachomeka, maroho ya mateso ndio hiyo, ninaareti hiyo roho ya kifungo, hiyo roho ya magonjwa ninaikamata leo, inaanza kuhangaika, ndio hiyo, inaanza kusumbuka, hiyo iliyokuhangaisha inasumbuka, ndio hiyo, inateseka, inateseka, mashetani wanateseka, wachawi wanateseka, kambi za vita zinapigwa, utawala wa giza unapigwa, ninaachilia moto, ninaachilia mapigo.
Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, niko tayari leo. Mimi sitaotoka mahali hapa niende nikalie tena. Sitatoka hapa na niende nikaaibike. Sitatoka hapa na nirudi tena na mizigo ya mateso kwa maisha yangu. Inua mikono yenu juu, kila mmoja. Ukiwa tayari utashangaa na vitu vimekuhangaisha kwa miaka mingi. Ukitoka hapa utakuwa umepumzishwa mateso na mizigo ya mashetani. Kama uko tayari, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kama unaamini, anza kupokea. Anza kupokea kila unataka. Anza kupokea, ndio hiyo. Kuna giza ilionekana mbele yako, hiyo hiyo inaondoka, hiyo hiyo inaondoka, hiyo hiyo inaondoka, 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 inaondoka. Ninaona mwangaza, ndio hiyo, inaondoka giza, inaondoka giza, inaondoka giza. Mamlaka ya giza yanayeyuka, kambi za mashetani zinayeyuka, anga za mapepo zinachomeka, mamlaka ya giza yanateketea. Uko baharini, maroho ya baharini, maroho ya baharini, naachilia mateso katika kambi zenu huko mliko, anzeni kusumbuka, anzeni kusumbuka. Achilieni maisha ya watu, achilieni nyumba zao, achilieni amani yao, achilieni anga zao, achilieni furaha yao, achilieni mafanikio yao. Huu ni mwaka mwingine, achilieni vitu vyao. Kila chochote mmezuilia, lazima muachilie leo, lazima muachilie leo. Kila chochote mmefunga leo, ninafanya msako kwa anga, kwa baharini na nchi kavu, ninawavamia tambiko zenu, ninabomoa anga zenu, nateketeza. Ufalme wenu unapigwa, mamlaka yenu yanapigwa, utawala wenu unapigwa, viapo vyenu vinapigwa, anga Zenu zinapigwa, mamlaka yenu yanapigwa, kila mumeapa kinapigwa, kila mumepitisha kinapigwa, mamlaka ya vifungo yanapigwa.
Inua mikono yako juu. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Inua mikono yako juu. Kama ukiwa tayari, hata kwa kuinua mikono peke yake, unaweza ukaanza kupokea. Kama moyo wako, ibada haitoki kwa huku nje, inatoka ndani ya moyo. Inua mikono yako juu. Inua hiyo mikono yako juu. Hapo ulipo, anza kupokea kile unataka. Anza kupokea kile unataka. Anza kupokea kile unataka. Hapo ulipo, kuna mambo yalipoingia hapa yakiwa yanakusumbua. Angalia vile Mungu anakusaidia. Angalia vile Mungu anakusaidia.
Uliingia hapa na mizigo, lazima upumzishwe. Uliingia hapa na kilio, ni lazima kilio kiondoke. Uliingia hapa na aibu, lazima hiyo roho ya aibu ikuachilie.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, mimi niko tayari. Furaha iliyozuiliwa miaka mingi, leo Yesu, nipe furaha katika safari ya mwaka, safari ya maisha yangu. Saa hii Yesu, furaha ya ufalme wako, furaha uliolipa gharama pale juu ya msalaba. Yesu, iingie kwa maisha yangu, iingie kwa nyumba yangu. Saa hii, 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 saa hii.
Sema Mombasa haitazuilia furaha yangu. Mombasa haitazuilia mafanikio yangu. Mombasa haitazuilia breakthrough yangu. Na kutoka leo
anga yangu iwe mpya, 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 iwe mpya,
iwe mpya.
Kule baharini, kile mmepitisha kinyume cha Mombasa, ninafahamia wakubwa wenu, ninafahamia mikutano yenu baharini, ninafahamia ibada zenu, ninafahamia viongozi wa hizo ibada, ninafahamia maachezi wenu huko baharini.
Ninateketeza misheni zenu kinyume cha maisha ya watu. Ninakata mawasiliano kwa anga, ninakata anga za ufalme wenu, na ninateketeza misheni zenu katika jina la Yesu
Kristo mwana wa Mungu. Bwana, ninakuita uangaze katika maisha ya watu wako. Uinuliwe, unastahili. Bwana ni asante, Bwana ni asante. Inuliwa mtakatifu, umetenda mema. Kwa jina la Yesu tunaomba,